Amewahi kuitumikia Stellenbosch wakati kocha akiwa ni Steven Barker ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu ya Simba, na hata kutajwa kwake na kuhusishwa kwake kujiunga na klabu ya Simba, shinikizo kubwa imetoka kwa kocha Steven Barker. Ni mchezaji kijana, ni mchezaji mdogo ambaye alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2002. Ana miaka 23 tu mpaka sasa hivi, na uraia wake ni Nigeria, lakini amecheza vizuri sana kwenye mafanikio makubwa kule Afrika Kusini, kwenye klabu ya Stellenbosch. Huyu ametumika sana na taifa la Nigeria kwenye soka la vijana ngazi ya dunia, yani ile World Cup kwa vijana, lakini pia vile vile kwenye ile michuano ya ngazi za Afrika kwa vijana chini ya miaka 17, kumbuka ni under 17 nakwambia. Lakini pia vile vile amekuwa ni mchezaji ambaye amejipambanua toka utoto wake kama mcheza mpira fundi kabisa. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza zaidi ya namba 1. Anamudu vizuri kucheza namba 10, namba 8, na anatajwa kuja pale Simba Sports Club. Kitazama maeneo ambayo ana sifa ya kucheza kwenye weledi mkubwa na ufanisi kweli kweli ni pamoja na namba 10, ambapo Jospin Loemba ni kama mchezaji ambaye amekuja vizuri akatrend sana, lakini anavyozidi kucheza na kuwepo pale Simba watu wanaona ni kama sasa wa kawaida. Tafsiri yake ni kwamba huyu anaweza kaja akaikava ile nafasi vizuri kama itatokea Simba na Loemba ndoa yao imevunjika. Lakini anamudu kucheza namba 8, position ambayo kiukweli pale katikati kuna watu wengi, lakini miongoni mwao ni Msenegal Alassane Maodo Kante. Sasa kwa hizi namba 2 na kama utakubaliana na mimi, Alassane Maodo Kante alivyokuja, alivyotambulishwa, tulivyomuona, kuna wakati kama alitupa kitu, alafu kuna wakati ni kama akawa anaonesha sio tena msaada, ni kama sehemu ya mzigo tu pale Simba, kwa sababu hakuachieve vile watu ambavyo wanahitaji ile 100% kukuona kwenye ubora wako kama walivyokutegemea. Shida hizi timu za Simba na Yanga, wanavyokusikia kabla hujaja na watakavyokupokea na watakavyo kuintroduce, muda ambao walitumia kufocus, tukutane saa 9 usiku, saa 4 usiku. Huyu Alassane Maodo Kante alitambulishwa saa 4 usiku huyu. Watu wanaanza sasa, tulipoteza muda tukatumia mabando yetu na nini, sasa mchezaji mwenyewe mbona wa kawaida. Lakini sasa Ibrahim Jabar anatajwa kuwa ni muhimili ama mchezaji kiraka ambaye anaweza kaja akatibu maradhi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Simba hawakumjua, amekuwa appointed na kocha Steven Barker, na ikumbukwe wachezaji ambao wanawapoint Steven Barker ni wale ambao kawahi kufanya nao kazi. Kwa hiyo analeta mashine ambazo atakuwa anafanya nazo kazi na zitamsaidia 100% toka kule alipokuwa. Kwa hiyo Mohamed huyu kumradhi huyu Ibrahim Jabar ni mchezaji nimejaribu kumfuatilia, japo kuna vitu unaweza ukashtuka kwa position anayocheza. Amecheza michezo 104 akiwa Stellenbosch, amefunga magoli 4 tu. Na maana kwenye michezo 100 hakuweza kucheka na nyavu. Unaweza ukaona sawa analeta mtu gani? Kacheza alipotoka kacheza michezo 104 amefunga mabao 4. Sasa mbona afungi? Lakini kumbukwe kwamba huyu kuna wakati kazi yake sio kufunga, ila kuna wakati anakuofa zaidi ya kile kitu alicho nacho. Sasa uwiano wa mechi alizocheza na magoli aliyofunga kule atokako, ukijaribu kuona kama ni mzigo na kwa tafsiri tofauti, naweza kukusumbua kidogo. Kwa ufundi ni fundi, mimi mwenyewe sina mashaka naye kwa sababu nimejaribu kumfuatilia vizuri, nimeona video zake, nimejaribu kumfollow vile nilivyoweza, nimejiridhisha huyu mtu huenda akawa msaada, lakini zaidi tunaamini maono ya Steven Barker.